Waje kwa wingi tarehe 19. Wana timu nzuri, wamesajili vizuri, tunawahitaji. Yaani ule uwanja ule tunawahitaji wawe wengi, kwa sababu la ya kumzomea mtu wawe wengi, unajua ile, yani tusiwe kama sisi. Unajua ile mechi ya goli 2-1 sisi ndo tulikuwa wengi uwanja mzima, walishakata tamaa. Goli la kwanza, goli la pili ndo wakakimbia. Sasa hivi so wana Ateba, sio wana Debora, wana nani, wajazane ujinga, wajazane ujinga, waje pale kwa Mkapa.
Sijui niwaeleze nini, vipi mnielewe, yani namna gani tuenda kumnyanyasa huyu mtu kimya kimya.
Wanajipanga kuchukua ligi kuu ila quality hawana.
Wana Young Africans.
Kwanza ukimwongelea Dube watakuwa mtaje kwa heshima.
Simba anaenda kupunguza idadi ya magoli.
Sasa hivi walianza kutubeza kwa sababu wao wamefocus kwenye kuwekeza. Yaani wakiona Yanga imepewa tu sijui mnasema sijui over nini kwenye kubeti, wanahaha. Tukitoa goli moja kelele nyingi mtaani. Ila Yanga Africa ndio timu pekee inapima.
Nilichokijua goli moja moja
Na niwaambie taarifa zao tumezipata.
wao wao
Wanajipanga kuchukua ligi kuu ila quality hawana. Mpaka sasa hivi tunaongea, leo mmesikiliza press ya kocha Fadlu. Anakuambia ana shida kwenye eneo la ushambuliaji. Kuna game mind na kuna kuongea ukweli. Kuna game mind na kuongea ukweli. Waandishi mnatakiwa mnoti 100%. Niambie kama Mutalo alikuwa anamtegemea amsaidie Mukwala, mpaka sasa hivi nipe statistics za hao watu wawili. Ni nonsense. Leo Ahoua na Balua wanakuwa wazuri kuliko hata forward line yao wengine. Kwa hiyo tuwaambie pale kwenye benchi tunaye Master Cream Gamondi. Wakija kichwa kichwa, tano ziko pale pale.
bila idadi.
Umemzungumza Prince Mpumelelo Dube, lakini pia umemzungumza Ateba kwa upande wa wekundu wa Msimbazi. Lakini tukirejea kwenu pia mmemsajili Prince Dube, lakini hakuna hata moja goli hata moja mpaka msimu huu ambao amekwisha kuwapatia wana Young Africans.
Kwanza ukimwongelea Dube watakuwa mtaje kwa heshima.
Kwa heshima. Anaitwa Prince.
Ligi nzima vilabu 16 hakuna typical striker kama Prince Dube.
Goli hana.
Kwanza hujaita anaitwa Prince.
Narudia fact. Ligi nzima vilabu 16 hakuna typical striker kama Prince Mpumelelo Dube.
Lakini goli hata moja katika ligi kuu hakuna. Utamfananisha vipi na Ateba?
Nikuulize. Huyu Ateba ana mechi ngapi?
Ateba kwenye ligi kuu ana mechi mbili.
Wakati anaingia kusajiliwa na Simba Sports Club, aliingia direct?
Kwa hiyo na nyinyi mnamsubiri Dube aingie direct uwanjani.
Nijibu kwa fact, usiniweke swali juu ya swali. Aliingia direct?
Hakuingia, alihitaji muda kuweza kujifunza.
Asante. Prince Dube Mpumelelo.
Naye anahitaji muda Young Africans.
Hatuhitaji muda. Anaandaliwa kwa ajili ya mechi kubwa. Kazi ya mwanaume usimpe mvulana. Prince Dube ndo kilio mara zote kwa wanamsimbazi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo
Simba walifurahi. Nisikilize, Simba walivushwa bahari, wakaenda kucheza visiwani, wakafurahi kwa sababu Prince Dube hayupo Chamazi, Azam Sports. Lakini tunawaambia pale chini ya kocha Gamondi, cream coach ever seen, anamuandaa Prince Dube.
Kwa hiyo usajili wa Dube ni kwa ajili ya kuifunga Simba tu msimu huu.
Mbona mna haha? Mbona muulizi kuhusu Jean Baleke?
Ndio tafsiri yake.
Mbona muulizi kuhusu Baleke? Kwa nini Prince Dube? Dube anawaumiza watu vichwa kwa sababu ya performance yake akiwa Azam. Vipi kuhusu Jean Baleke? Exactly. Kila striker ana muda na maandalizi.
Sasa mbona mnawabeza watani strikers hao? Kama mnakubali ya kwamba Ateba na pamoja na Mukwala wanahitaji muda. Mbona kwa upande wenu mnasema pia wanahitaji
Kwanza mnatakiwa muelewe kitengo cha afisa habari wa Young Africa, they are educated person, sio waropokaji, wanajielewa. Yule panyarodi wao msemaji, oh, Mukwala kichwa wa niambie kichwa gani kakifunga toka ameanza kucheza? Anapigiwa vipas anainama, huyo ndo wa. Lakini Ally Kamwe yule ni brain master, hajawahi kumpa credit ya 100 mchezaji, ila anasema kwenye forward zone tuna wachezaji. The more unawapamba mastreka wako ndo the more unawapa pressure wao kuperform. Ongelea statistics za mchezaji huyu alipotoka hivi na hivi na hivi, uwezo wake hivi na hivi na hivi. Leo SGR anawekwa benchi na Chasambi ni aibu. SGR anawekwa benchi na Chasambi ni aibu. Na ni kwa sababu gani? Wewe mwenyewe umempa jina SGR, alafu anachocheza ni nonsense. Kwa hiyo Young Africa ni kati ya icon kuanzia ngazi ya mashabiki mpaka uongozi. Mnatakiwa tu ifike mahali mu appreciate hiyo issue. Yeah.
Amuogopi vijana wa wekundu wa Msimbazi?
Kuna vijana mwenye misuli ya uzee, ndio timu pekee yenye vijana wenye misuli ya uzee ni Simba Sports Club. Alafu leo ni angalizo nilitoa jana. Yanga ikirudi kwenye mfumo wao kupiga watu 3, 4, utasikia GSM kafadhili timu 7. Leo hii tumafunga Pamba. Hatutaki kelele kwenye media. Young Africa hatutaki kuelezewa kwenye media, tushavuka. Alafu niwakumbushe pia jana tumewapiga Kolo Queens. Kwa hiyo sisi tushavuka kwenye zama kujielezea kwenye media. Tunaambia mnapiga kelele kwenye media, tukutane dakika 90.
Wewe ulikuwa unajua kama Japani pigwa nyuklia na Marekani.
Nuclear hiyo.
Yaani hiyo wewe hiyo sijui niwaeleze nini vipi mnielewe, yani namna gani tuenda kumnyanyasa huyu mtu kimya kimya.
Watakutana nayo. Kimya kimya.
Wazee wetu wako sawa sawa. Yaani ni kimya kimya. Ujumbe ni mzito, ujumbe ni mzito, lakini ujumbe huu sisi tunaupeleka kwenye mashindano ya kimataifa. Kwenye ligi hapa sisi tunataka tupige nje ndani kila mtu atakayekuja mbele yetu. Haiwezekani last season katika kikosi tulichokuwa nacho tumekusanya alama 80 tukaacha 10. Safari hii zile 10 tunataka tuzikusanye pia, tuziongezee kwenye 80 ziwe 90. Kwa hiyo yeyote ambaye anajua yuko kwenye ligi kuu ajiandae kupigwa nje ndani.
Tunasema ukija bila gadi unapigwa bila idadi.
Ukija bila gadi unapigwa bila idadi. Ushasikia lugha hiyo?
Anakuambia wana vyuma vinaendelea na mazoezi, vinasubiri dirisha.
Na uongo.
Sasa vyuma kazi yake, mbona vyuma sio vigumu?
Vyuma tunaviyeyusha tu.
Vyuma ukidumbukiza sehemu vinayayukaga vyenyewe. Yaani kuna sehemu kuna asidi fulani ukidumbukiza tu, hamna chuma ambacho kigumu mbele ya asidi.
Vinayeyuka. Sentigredi ikifika kuanzia 1000 tu vinayayuka vyenyewe.
Kama wana vyuma sisi tuna asidi tunalainisha. Yaani sasa tunalainisha tu. Na wakifanya masia tutawalainisha sana. Yaani kwa sababu si watu wa Yanga hatupepesi. Kuwalainisha ni kitu cha kawaida, tutawalainisha sana. Na watalainika tu.
Mwalimu, nataka umzungumzie Ibrahim Bacca back to back.
Top scorer katika eneo la beki, kwa sababu hapo ukimzungumzia Bacca unazungumzia Sergio Ramos. Ramos, umewahi kumuona huyo fullback? Katika ubora wake amecheza, unamjua?
Anamjua kwanza. Anamjua vizuri.
Kacheza Sevilla, kutoka Sevilla kaenda Real Madrid, kachafua chafua pale, kaenda Paris Saint-Germain, PSG. Ni fullback ambaye ana magoli zaidi ya 100, yani magoli zaidi ya 100.
Anakiwasha.
Ukimkuta beki ana magoli zaidi ya 100, alafu kwenye swala la kukaba ana tackling 200 zenye ubora, huyo mchezaji sio wa kawaida.
Tena
Pilala Argentina chini ya kocha Gamondi, pasi zimenona nona vikolo mbwezo ndindindi, kolo ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi.
Mashallah. Ndindindi. Ushindi mwanzo mwisho.
Yanga inasisimua, Yanga inaburudisha.
Wallahi wallahi.
Pilala Yanga ni tiba, linaondosha stress.
Wallahi.
Usipokula unashiba, halafu mambo fuleshi.
Fresh.
Bwana Fumau, asante.
Mashallah.
Ngumu kuliko Simba. Yaani Simba anaenda kupunguza idadi ya magoli kwa sababu mechi iliyopita amefungwa goli moja, ameshangilia. Kwa hiyo ina maana ni timu ambayo haiji kushindana kimpira, inakuja kupunguza idadi ya magoli. Sasa timu kama hiyo unaipangiaje kipimo eti tukikutana na huyu tukikutana na huyu timu itakuwa liko poa? Sisi goli 4, Pamba amejichanganya mwenyewe, lakini tunatamani leo tungeshinda goli moja. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu tukishinda goli moja moja, hawa jamaa tarehe 19 wanakuja wengi. Mechi ile iliyopita Oktoba, ilikuwa ni Novemba 5, tuliwapiga goli 5 kwa sababu walikuja kwa kujiamini, wakiamini Yanga ni timu dhaifu, lakini wakiamini Robertinho ni kocha ambaye hajawahi kufungwa na Yanga, akaenda kula goli 5. Lakini tungeshinda goli moja leo, wangeendelea kusema kwamba Yanga bado ni timu ambayo haina ubora, imeshuka kiwango, si ndio hivyo? Anashinda goli lakini anashuka kiwango. Sasa tarehe 19 wakija wengi pale, tunapiga ile makofi mawili yale mpap, Ukitoka pale usikia Ateba, usikii Debora, unasikia Mangungu. Ndicho ambacho sisi tunakitaka. Kwa hiyo kuelekea game ya tarehe 19 ni mechi ambayo wanayanga tunatembea kifua mbele kwa sababu tunaamini timu yetu. Yaani ukiangalia hii timu hata waliocheza leo hapa, asicheze Aucho, asicheze labda Pacome, atokee Sabu, acheze Shuaboy, acheze Mkude, bado tunaenda kupata matokeo. Yaani tarehe 19 haina msalia mtume. Yaani sisi wana Yanga tunajijua na tunaijua timu yetu iko vipi.
Tuseme Pamba wa kujiandaa vizuri kuelekea kwenye mchezo wa leo mliocheza, maana kuna mechi zilizopita hapo mlikuwa mnapata ushindi mwembamba sana. Pamba kujiandaa vizuri kwa namna ulivyoangalia mpira.
No, sio kama hajajiandaa, kajiandaa lakini amekuja kwa kukamia. Unajua mwisho Yanga inakamiwa sana. Yaani kila timu ambayo inakuja sasa hivi wanakamia wakiamini kwamba tunaenda kupunguza idadi ya magoli. Yaani ile radha ya mpira inaondoka. Ukitaka radha nzuri, Yanga acheze na timu ambazo zinatoka nje ya Tanzania. Hapo ndo utaona ile radha. Lakini hawa wengi washaambiana, kaba kaba, zuia zuia, tunavunja. Mwisho wa siku kadi nyekundu, mwisho wa siku anatoka mchezoni, unaruhusu magoli mengi. Kwa hiyo Pamba walijiandaa vizuri, lakini kilicho cost ni kukamia. Mwanzo wa mechi uliona walikuwa wanacheza wanafika sana miguuni. Kuna rafu ambazo hata refa mwenyewe kuziona huku nje, unaona Max alichezewa rafu, kuna muda Baka alichezewa rafu, mpaka anakuja kumchezea Boka anapewa kadi. Yaani ulikuwa unaona kabisa hapa mwisho wa siku wachezaji wetu wanaenda kuwa katika hali ambayo sio nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga inaendelea kutafuta dawa ya timu ambazo zinakaa nyuma, zinatafuta dawa ya timu ambazo zinacheza rafu. Mtu akicheza rafu unamtegea kwa sababu tuna wachezaji ambao ni professional. Anadanganya tu kwamba anachukua mpira wewe utakuja, anaficha mali, unakuta kwenye mguu kadi, unaikosti timu yako. Kwa hiyo wakishapigwa pigwa kadi watakuja kwa heshima vizuri. Lakini so far mpaka sasa hivi Pamba wamecheza vizuri, timu nzuri, lakini tumekutana nayo tumewapa kipigo.
Ibrahim Bacca back to back kwenye mchezo huu pia naye ameingia kambani kwa mara nyingine, unamzungumziaje?
Na alitaka penati akanyimwa. Sisi msimu huu tunataka mfungaji wetu bora awe beki. Usitupangie kwa sababu kila mchezaji, yani wale sasa hivi wanakuambia kwa nini Dube afunge, kwa nini Baleke afunge. Tuna michuano ya kimataifa, ligi bado na mechi kibao zinakuja. Kwa hiyo watafunga. Sio kama unaelewa, watafunga, lakini sasa tunataka Baka sasa hivi naye achukue kiatu. Na inawezekana kwa sababu umeona takwimu zake katika mechi, tumecheza mechi 4 sijui. Katika mechi 4 na goli 2 ni takwimu nzuri kwa sababu kuna wachezaji wako Manchester wamecheza mechi 7 hawana goli. Lakini yeye yuko Yanga na goli 2 katika mechi 4 ni kiwango kizuri zaidi.
Tuangalie sasa, tuelekee kwenye dabi kwa kumalizia tu. Tunaona kule wapinzani wenu Ateba anaingia kambani na anaonyesha kiwango kizuri, lakini tukija kwenye striker wa Yanga bado kidogo hawaonyeshi ule ubora ambao tulidhamiria kwamba watatuonyesha msimu huu.
Muda bado. Kwani ligi inaisha kesho? Bado ligi ipo. Kuna kufluke. Unajua kuna mchezaji unaweza ukamsajili akacheza vizuri afu mwishoni pa. Kwa sababu uliona kina Fred Vunja Vunja wako wapi? Fred Vunja Bei. Walikuja mwisho siku wakina Jobe wanafunga wewe wako wapi? Lakini kuna form na class. Class ipo, yani Dube atafunga, muda bado, Baleke atafunga, muda bado. Yani itafika muda hao wachezaji huyo ambaye unamtaja sasa hivi utamtafuta katika wafungaji bora utamkosa. Yani ile top 3 ya wafungaji bora utamkuta Mzize, utamkuta Dube, utamkuta Aba Azizi, utamkuta Aba Baleke, wameongozana wote wa Yanga. Alafu utakuja kumtafuta mchezaji wako, huyu yuko wapi? Unajua unaweza ukakutana na bahati, yani umeingia tu ukakutana na bahati 2 3. Alafu sasa ligi inavyozidi kuchanganya, wenzako wameshaingia kwenye mfumo, mwisho wa siku mambo yanakuwa ni magumu. Nikukumbushe tu, Pacome wakati anakuja alikosa nafasi, wengi walimbeza. Hapa yule tu anajua kwenda saluni kuweka bridge, mpira hamna. Lakini mwisho siku ndo mchezaji ambaye kafanya vizuri zaidi na mchezaji mwenye magoli mengi katika klabu ya Yanga katika ngazi ya kimataifa, alikuwa na goli 3 kutoka klabu ya Yanga. Kwa hiyo hata hawa ambao wamekuja sasa hivi muda tu bado, tuna mechi nyingi sana ambazo ziko hapa. Kwa hiyo tusubirie tuone, wafungaji tunawapima baada ya ligi kuisha. Ndio mtu ambaye anapelekewa kiatu. Hata Azizi Simona akashaanza kufunga. Kwa hiyo itafika muda kila wanasema maji na mafuta kuna muda ukifika vinajitenga. Kwa hiyo itafika muda vitajitenga.
Naomba Movich umalizie. Salamu gani ambao unawatumia wapinzani wako ambao unaenda kukutana nao kwenye dabi Simba Sports Club?
Waje kwa wingi tarehe 19. Wana timu nzuri, wamesajili vizuri, tunawahitaji. Yaani ule uwanja ule tunawahitaji wawe wengi kwa sababu la ya kumzomea mtu wawe wengi, unajua ile yani tusiwe kama sisi. Unajua ile mechi ya goli 2-1 sisi ndo tulikuwa wengi uwanja mzima. Walishakata tamaa. Goli la kwanza, goli la pili ndo wakakimbia. Sasa hivi sio wana Ateba, sio wana Debora, wana nani?
Wajazane ujinga, wajazane ujinga, waje pale kwa Mkapa. Alafu sasa tuone mpira ulivyo. Kwa hiyo salamu ambayo nawatumia, kusanya hela zako, jipange vizuri, tarehe 19 tukutane kwa Mkapa.
Asante sana Movich.
Haya, poa.